Alikiba ameachia video ya kwanza kutoka kwenye albamu yake Only One King. Hii ni video ambayo jana kwa tuliopata bahati ya kualikwa pale kwenye listening party tuliiona kwa mara ya kwanza. Baada ya kusikiliza ngoma zote kwa maana ya audio, walionyesha video hii ya OyaOya. Hii ni ngoma namba 1 kwenye albamu yake. Kama umesikiliza utakuwa unaelewa ni ngoma gani ambayo tunaizungumzia hapa. Sasa tayari video hii ipo kwenye YouTube channel yake na tangu imetoka mpaka sasa hivi ina masaa 4 ikiwa na zaidi ya views 104,000. Ni video ambayo unaona kabisa itafanya vizuri kwa sababu ndo imeanza, yani imefungua, ndo ngoma namba 1 na video namba 1 kutoka kwenye album yake Only One King. Tutakuja kuzungumza baadaye mengi sana kuhusu album ya Alikiba kupitia recap. Kwa sasa tutaki kuzungumza kuhusu album, ila tutazungumza zaidi kuhusiana na video hii ambayo imefanyika South Africa. Na kikubwa ambacho nimekiona humu ndani kiukweli, Ali bwana, unajua amekuwa ni mtu ambaye amejitahidi sana kuwapa mashabiki zake kile kitu ambacho pengine wamekuwa wanakihitaji siku zote. Ukisikiliza OyaOya, mbali na kwamba ameonyesha ufundi mkubwa sana katika kuimba wimbo huu, lakini video pia ni video fulani hivi safi sana, very clean. Unajua kuna video unatazama hivi inakupa ushawishi wa kuendelea kuirudia kutazama tena na tena. Ndio hicho kitu ambacho nakiona pia kwenye video hii ya OyaOya. Na kama unavyoelewa tena kwenye ngoma hii anachokiimba, anamwimbia tu mtoto mzuri kwamba uwe na mimi, vitu kama hivyo. Yani amchanganyi zaidi kimapenzi na masuala kama hayo. So ni ngoma fulani ya mahaba ambayo Ali anamwimbia mrembo, na humu ndani wameonekana warembo wengi, ila yupo mrembo ambaye ndo main, ndo kama main video vixen tunasema, au sio?
Yeah, unajua ambacho nimegundua kitu kimoja pia, Wasauzi bwana waga wanajituma sana katika video.
That's right.
Umeona, ukichukua wale jamaa either itakuwa ni wanaume ni wanawake kwenye kazi yako hawatakuboa. Kwa hiyo ukiangalia pia OyaOya, wale washiriki mule ndani, dancers wote wale wamefanya video imekuwa nzuri sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, watu ukiangalia wamechangamka, wana vibe, unaona. Kwa hiyo nimpongeze Alikiba, lakini pia ni video ambayo kwanza haina vitu vingi sana, location chache, umeona, lakini pia hata mavazi kwa Alikiba hajabadilisha sana, kavaa tu suti fulani hivi ile yenye plain color, na mwishoni pale kwenye ku dance dance vile vile akabadilisha.
Suti ambayo ndani havai kitu yani.
Yeah, hata kwenye nafikiri cheketua kipindi kile pia alivaa suti fulani ambayo ina kala moja tu mwanzo mwisho. Kwa hiyo ni mtu ambaye kuna aina fulani za nguo ambazo anapenda sana kuvaa, ndio maana pia video hii hajavaa ile, amevaa tu simple, umeona, video ambayo ukiangalia inakupa vibe. Kwa hiyo ni video kali sana, na hata pia washiriki wale mule ndani wameua maudhui ya ngoma OyaOya, lakini pia na watu jinsi ambavyo walikuwa na furahi ni OyaOya mwanzo mwisho. Yeah.
Ni video ambayo ina vibe sana kiukweli. Kama unaitazama ama kama umekwisha kuitazama utakubaliana na sisi kwamba ni kitu ambacho unaenjoy kuangalia. Yani unaona kabisa naangalia kitu, au sio? Lakini pia umezungumzia South Africa. Unajua kitu ambacho napenda pia kwenye makampuni haya ya South Africa, ama ukifanya video South Africa, wamekuwa na models wengi sana ambao huoni pengine wakirudiwa rudiwa kwenye video.
Yeah.
Yani ni wasanii wengi sana wanafanya video South Africa, ila kila msanii akienda akatumia models utaona ni wapi, yani huwezi kaona pengine wameonekana kwenye video nyingi sana. Inawezekana pengine washaonekana kwenye videos, lakini sio ile sana sana.
Yeah.
Unajua kuna wengine mpaka unawafahamu. Tofauti na hapa Tanzania unakuta labda models ni wale wale ambao wanarudiwa mara nyingi sana. Ni mara chache kuona pengine mtu kaleta mtu mpya, lakini asilimia kubwa utakuta ni wale ambao tunawafahamu.
Yeah, sure.
So hiki ni kitu kingine kizuri sana ambacho kinaleta kitu kipya kwenye video, na naweza kusema kwamba hata director ambaye amedirect video hii amefanya kazi nzuri sana kiukweli kuhakikisha kwamba Alikiba anampa kilicho bora. Na kama nilivyosema, hii ni ngoma namba 1 kwenye albamu yake na ni video ya kwanza kutoka kwenye albamu yake. So ndo hicho ambacho amejaribu pia kufanya kisio cha kawaida kawaida. Imekuwa ni video fulani ambayo ni nzito sana. Jana tumeitazama kwenye big screen pale, leo pia tumepata nafasi ya kuirudia tena na tena.
Yeah.
Ni video ambayo kiukweli naweza kusema ameanza nayo na ni video kali.
Na nafikiri hata maandalizi yake haikuchukua hata pengine hata wiki labda kwenda kufanyika. Kwa kile ambacho nimekiona mule ndani, ni unajua nilichogundua kitu kimoja katika uandaji wa video, ubunifu ni zaidi unahitajika. Unaona, kwa sababu unaweza ukafanya video kwa mazingira ya gharama sana, ukatumia hata mwezi, lakini kama hakuna ubunifu ambao utamfanya mtazamaji apende, huwezi kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo katika OyaOya utaona kabisa muandaaji wa video hii Alikiba mwenyewe, ambacho amekifanya ni kuweka tu ubunifu kwa asilimia kubwa, video ambayo itakuwa simple na watu wataipenda. Kwa hiyo kwa hiki ambacho nimekiona hapa, ni wazi pia Alikiba itakuwa na akiba video nyingi sana ndani.
Sana sana, kwa sababu najaribu kuimagine, unajua kuna Zile wasanii wao wanafanya, kuna muda labda akienda kufanya video utakuta picha zinapostiwa, ila hakuna mtu ambaye pengine alifahamu, kwa sababu naamini video hii itakuwa imefanyika kipindi kile ambapo alienda South Africa.
Yeah. Yeah.
Kama unakumbuka walirecord kipindi kile na nini. So kwa mazingira yalivyokuwa yanaonyesha hata wao walivyokuwa na viposti, ilikuwa inaonekana kama wameenda kurecord audios tu, lakini kumbe kuna video, na inawezekana pia ni zaidi ya video moja ambazo zimerekodiwa huko South Africa, kwa sababu kwenye album hii kama ngoma ya kwanza inapata video, I can imagine kwamba sababu zilizobaki zote naona ni ngoma nzito, mawe matupu.
Ndio. Yeah. Ndio. Mawe, yeah.
So maybe Alikiba anataka kutupa video za album nzima, inawezekana ikawa hivyo, kwa sababu sioni kama akishindwa kufanya kitu kama hicho. So amekuwa ni msiri sana, na ndio maana anakuja na vitu kama hivyo ambavyo pengine mashabiki zake hawakuvitegemea. Nakumbuka hata jana wakati wana reveal hii video kwa mara ya kwanza, ilikuwa ndo ngoma ya mwisho, yani ngoma namba 1 ndio ilikuwa ya mwisho kutambulishwa ama kusikilizwa pale, na watu hawakusikiliza tu audio, ilikuwa ni video moja kwa moja.
Yeah.
Boom, yani unajua kitu kama hicho. Kwa hiyo naweza kusema amekuwa ni mtu wa surprise na surprise, na vitu vyake vina make sense, kwa maana surprises hizi ambazo anazileta zina make sense, kitu kikubwa sana kiukweli.
Yeah. Na kuhusu ubunifu huo, nikiangalia video ni umeona mtaa fulani hivi, na unajua kule South kuna mitaa ambayo nyumba zimejengwa na matofali yale ya kuchoma yale. Naona. Kwa hiyo yeah, ukienda hata kusini kusini kule ipo ya kutosha sana.
Hata hapa Tanzania kuna mikoa wanajenga hivyo. Yeah.
Kwa hiyo ni mtaa ambao nasema umependezesha kwa sababu unakuta watu wako busy, umeona hawa watu kila mtu yuko busy na shughuli zake, Alikiba anaimba anamwimbia huyu mtoto, alafu pembeni huku kwenye miti miti unakuta kuna watu wamekaa na vibe. Kwa hiyo ni video ambayo imewashughulisha washiriki wote humu ndani, na ndio maana nimesema director ameweka ubunifu sana katika video hii kiasi cha kwamba ukiangalia unaona kabisa kitu na mzee na visuti vyake. Hivi naitwaje visuti hivi?
Ni suti kama suti tu, sidhani kama zina jina lake, ila yeye labda anapenda kuvaa bila shati wala chochote ndani, na zinampendeza.
Bila nilio. Yeah.
Unajua Alikiba na body, ana huo mwili wake kama enka, anaweka nguo yote.
Yeah. Anasema yeye kwa mwaka anafanya gym mara mbili tu. Kwa mwaka mzima anaingia gym mara mbili, sema muda mwingi anakuwa anacheza mpira.
Sasa na Denzel anafanya kazi gani?
Ndio maana ame maintain.
Si anampeleka gym?
Sasa labda nafikiri kuanzia mara mbili kwa mwaka, muda mwingi yeye ni kucheza tu hizo Ndondo Cup nini, soka la hapa na pale.
Ameanza sasa hivi, ila before alikuwa anafanya mara mbili kwa mwaka. Yeah.
Kwa hiyo kiukweli hoya hoya ni hoya hoya kweli katika hii video.
That's right.
Kuna visu humu ndani na viangalia kweli kweli yani hapa.
Endelea kuangalia. Wakati tunaendelea kutazama, ni kufahamisha mwana SNS kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Tutapenda pia kusoma maoni yako hapo kwenye sehemu ya comments kuhusiana na video hii ya Oya Oya ya kwake Alikiba, ngoma namba 1 kwenye albamu yake Only One King.